Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Kagera Sugar kutokea Bukoba dhidi ya Young African, na mchezo huo umemalizika mara baada ya timu ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa mapema dakika 45 za kipindi cha kwanza, ilikuwa dakika 18, bao lilofungwa na Clement Mzize, mchezaji ambaye amepandishwa toka timu ya vijana kisha kuwa katika timu ya wakubwa, na asisti ikitoka kwa Faisal Salum Fei Toto. Ushindi wa jana Yanga unawafanya wawe vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Tukiutazama mchezo kwa ujumla, unaweza ukaona ni jinsi gani Yanga walipambana katika mazingira magumu ya uwanja, lakini pia na uchovu wa wachezaji baada ya kutoka nchini Tunisia na kupata ushindi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga kutoka Tunisia kuja Dar es Salaam kwenda Mwanza ilikuwa inatosha kusema kwamba Yanga wamestahili kupongezwa kwa pointi walizozipata, maana kama isingekuwa juhudi za wachezaji binafsi, basi mchezo wa jana Yanga wangepoteza. Yanga wamepata penalty jana katika mchezo uliokuwa ukiendelea dakika 69, timu ya Kagera Sugar, sio Yanga, yani Yanga wamekoswa kufungwa penalty dakika hiyo ya 69 kuelekea 70 mara baada ya timu ya Kagera Sugar kupata penalty, lakini penalty hiyo Dickson Mwiru akaipiga, alafu kipa wa Yanga Djigui Diarra akapangua penalty ile. Naweza nikasema nyota wa mchezo wa jana, tukiachana na Clement ambaye kila mmoja anamposti anamsifia, nyota wa mchezo wa jana, ushindi wa Yanga wa jana, moja kwa moja sifa ziende kwa kipa namba 1 wa Yanga Djigui Diarra. Achana na ule mchomoko wa penalty aliochomoa, lakini pia aliondoa matukio ya hatari ambapo Yanga ingewagharimu. Kama Yanga asingekuwa na golikipa bora, basi jana mchezo wa jana wangeupoteza. Lakini pia Haji Sunday Manara hajakaa kimya, ameamua mzungumzie Djigui Diarra, uwezo mkubwa anaouonyesha uwanjani. Watu wanaomlinganisha Djigui Diarra na magolikipa wengine, yeye anasema hivi, kaposti picha Djigui Diarra na chini katika caption anasema hivi: ni kweli tunao makipa bora sana kwenye ligi kuu yetu, ila kuwafananisha na makipa wetu kwamba kuwafananisha na makipa wetu na Diarra ni kujitafutia dhambi kama kuzini tu. Huyu hadaki kizamani, kwamba huyu hadaki tu kizamani kama watangazaji wetu wa wakati ule walivyokuwa wakitangaza, kadaka kama nyani. Huyu ni kipa wa kisasa, anafanya saves. Ile kurukia mpira kama nyani ni uzamani. Kazi ya kipa wa kileo ni kuzuia lango lake mpira usiingie, sio kurukaruka hovyo. Kisha anawazidi wote nchini. Kisha anawazidi wote nchini, ndo anavyosema. Yeye ni sweeper, kisha ni ball control. Ball control yake ni ya makipa ya hadhi ya kidunia. Anasema kwamba ball control yake ni ya hadhi ya makipa wa kidunia. Anaanzisha mwenyewe mashambulizi, tena sio kwa kurusha ili wawai counter attacks. Anapasia kwa miguu yake. Kubwa ni commanding goalkeeper, ni kiongozi ndani ya uwanja. Kiukweli ubora wake ni mkubwa kuliko maradufu ya wenzake, kawaacha mbali mno. Yeye yuko Maka, wenzake wapo na Ntumbo. At Djigui Diarra kampa sifa ya kidunia kwamba huyu anastahili kuwa kipa wa kidunia, ball control yake, commanding goalkeeper ambaye ni kiongozi ndani ya uwanja. Anasema kwa ubora wake umezidi kuwa maradufu, kawaacha mbali wenzake. Hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara. Kuna ambao walikuwa wanamlinganisha Aishi Manula, goalkeeper namba 1 wa Simba na goalkeeper namba 1 wa Tanzania Taifa Stars, na Djigui Diarra. Mjadala huo bado Yanga wanathibitisha kwamba Djigui Diarra ni bora kuliko Manula. Kwa upande wako, kati ya Manula na Djigui Diarra ni nani goalkeeper bora? Andika kwenye upande wa comment ya comment section kwamba Diarra ndo bora kuliko Manula au Manula ni bora kuliko Diarra, kwa jinsi unavyofahamu na mwendelezo wa michezo ya ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Ndo hayo yarejea katika mitandao ya kijamii. Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.